Ile comment ya Mwana FA kwenye ukurasa wako wa Instagram ulipokeaje?
Nilipokea vizuri kwa sababu nilijua kwamba hapa yes, milango yangu imefunguka. Kama huyu jamaa ameona, kama huyu jamaa ameona, kama huyu jamaa ameona mimi nafanya vizuri, wakati yule ni jamaa mkongwe ambaye anafanya vizuri vipindi vya nyuma.
Lydia Male au Lydia wa Bongo Star Search kimemlamba huko mtandaoni, anaambiwa yeye ana nyodo. Hii ni interview ambayo tulifanya naye jana and of course utakuwa uliona. Sasa kuna kipande ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ambacho kwanza amemuita mheshimiwa waziri kabisa, Mwana FA akamuita jamaa. Hilo ni la kwanza. La pili, watu wamelalamika the way ambavyo alikuwa anajibu majibu yake akiwa anahojiwa na waandishi wa habari. Sasa ngoja nikwambie, kwanza kabisa mimi nilikuwepo eneo la tukio na Lydia wakati tunataka kumfanyia interview alikuwa hataki kufanyiwa interview. Hilo ni la kwanza. Nawaambia tu ukweli kwa sababu naona mambo yameshakuwa mengi huko mtandaoni. Kwa hiyo acha tulizungumze hili. Sio kwamba tunampondea, hapana. Alitoa sababu kwamba amechoka na vitu kama hivyo. Basi waandishi wa habari wakasema ngoja tukupe kiti ukae, akakikataa kiti chetu. Basi tukaamua tufanye naye interview. Lakini kiukweli kila mwandishi wa habari ambaye alikuwepo pale hakufurahishwa kabisa na majibu ya Lydia, the way ambavyo alivyokuwa anajibu, akiulizwa swali anavyojibu, waandishi wengi hawakupendezwa naye. Sasa ni kama kimemramba hivi, yani the way ambavyo alikuwa haitaki hiyo interview kufanyiwa, ni bora tu angeacha. Yani kufanyiwa hiyo interview ndio kumeleta haya yote. Hiki kipande ambacho kimeendelea kutrendi, watu wengi sana wameweza kutoa maoni yao mbalimbali. Kuna baadhi ya watu ambao hawajakubali kabisa kile ambacho anakifanya Lydia. Mimi kiukweli niko tu hapa kusoma maoni ya watu, na hakuna mtu ambaye anafurahia kuona mwenzake labda anasemwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa sababu sisi ni waandishi wa habari, sometimes tunakutana na sisi na maswaiba yetu huku, maswaibu yanatusibu, tunakutana na kutafuta habari kunakuwa kugumu. Kwa hiyo wakati tunataka kufanya interview na Lydia, kwanza alitoka nje afu baadaye akarudi ndani, yani ilikuwa ni kumuomba sana ili aweze kufanya interview na sisi. Hasa hichi kipande bana kimeweza kuzua gumzo. Watu wanasema kwamba yani anamuita mheshimiwa jamaa. Mwingine akasema alitolewa Bongo Star Search kwa hii attitude yake, ana kiburi. Alo, hey, tena ana kiburi Pro Max. Mwingine akasema hayo macho yake ukimwangalia nusu saa unamuelezea, sijui kaandika nini hapa kiukweli. Comment yake haieleweki. Mwingine akasema kwani kaongea kibaya kipi au mimi ndio sijamuelewa? Mwingine akasema huyu msichana ana kiburi. Mwingine akasema stop hating, mtu anaumwa mguu kasimamishwa hapo muda wote na ni mgonjwa. Alafu akasema haezi kataa aondoke, anajisikia vibaya. Stop hating. Kwenye swala la kuumwa mguu, mimi hapa naweza nikawatetea waandishi wa habari, walimpa kiti akae. Sawa. Haya, mwingine akasema nyodo zitamponza, kajiona star, comment yangu isiguswe. Wabongo wakipata swala wanalimaliza. So comment zimekuwa ni nyingi sana. Mwingine akasema kwanza mfahamu huyu binti ni mdogo, pili ni mchanga kwenye media, tatu hapo alishawaambia waandishi hayuko sawa, lakini wakaendelea kumhoji. Alishawaambia mguu umechomoka, kumbukeni mguu wake ni bandia. Aeleze mara ngapi? Ila media zetu zinaangaliaga kupata content tu, hata kama mtu amefiwa watamhoji tu. Haya, Grace nani? Grace Sara Kikia. Acha nikujibu hilo swali lako hapa. Hiyo hoja yako bana nimeshaeleza hapo mwanzo. Alipewa kiti dada yetu Lydia, akaambiwa basi kalia kiti, lakini hakukifurahia kile kiti kwa sababu sijui yeye sababu zake, ila tulimpa kiti, muulizeni. Hatufurahii ila tunarekebishana tu kwa sababu ni moja kati ya story ambayo imewafanya watu wengi pia wafuatilie. Basi na sisi hatuna budi kuweza kuzungumzia hiki kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuliokuwa kwenye tukio tunafahamu hii issue iliweza kutokea. So comment nyingine inasema kwamba mzuri ana macho mazuri ila anaonekana ni mdada ambaye hana shobo, yani ana attitude kama Ruby, na mshauri asiwe hivyo. Mwingine akasema huyu ndio maana BSS walimuacha, waliona mbali. Mwingine akasema mpaka hapa salama apewe ulinzi, ana macho ya ndani kabisa, aliona huyu demu Toka mwanzo kwamba kiburi, ana kiburi, jirekebishe msichana. Mwingine akasema kwamba ndio akapake makeup. Mwingine akasema mbona akaongea kawaida tu, wabongo kukuza mambo. Mwingine tusimlaumu, usikute hajui kama ni mheshimiwa. Sasa hivi sio kila mtu anafuatilia mambo ya siasa. Huyu dada ajui kuongea na media, yani naibu waziri ni jamaa ase, ana safari ndefu ya kutoboa. Nyodo na kujisikia zitakuharibia mrembo, macho ndiyo yalivyo, ila huwezi kumuita mtu eti jamaa. Hujaangalia hata yeye ni nani? Je, na hivyo ni mkubwa kwako kiumri hadi kisanaa. Ishu imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii story ya Lydia. So kama ulikuwa hujaitizama interview, acha nikuachie hichi kipande cha dakika kadhaa kama 3 hivi uweze kutizama, alafu tukutane sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter Ezebongo.
Mtu anaweza tu akaongea kwa jinsi anavyoona kitu.
Okay.
Kwa hiyo mtu alijisikia kuongea vile, kuniface kuniambia vile, it's okay. Yeah, alijisikia kuniambia vile tu, labda alikuwa na hasira au labda hakuwa na mood nzuri au labda alikuwa ana insecurity hivyo.
Haikukuumiza?
Kwamba ile kitu kweli kinaweza kanichekesha mtu kuniambia wewe ni mlemavu, hakiwezi kunichekesha obvious, lazima utaumia kwa wakati huo.
Okay. Na nini?
Ni msanii gani ambaye umekuwa ukimwangalia muziki wake na unatamani kufanya muziki kama yeye?
Wasanii wengi naangalia, wengi. Wengi. Nikitaja hapa mmoja labda kama Jane ambaye sijamtaja afu nampenda nikataka kumapproach kufanya naye kazi itakuwaje? So nawapenda wasanii wengi wa Tanzania.
Lydia, nataka nisikie nani yako, take yako kwenye hili. Watu wengi huko nje wanaona kama BSS imekuwa ni platform ambayo inapendelea baadhi ya watu. Wewe umeingia kwenye side yenyewe na ume experience pia. Nataka nipate yale maoni. Watu wamekuwa wakiwajaji sana watu wa BSS kwamba si wamemtoa Lydia kwa sababu 2 3 4 5. Kwenye ile zungumza na Tanzania pia utuambie pia BSS pakoje hasa huko?
BSS sio rahisi. Watu wanatakiwa wajue kwamba BSS sio rahisi. BSS ile inataka full package, msanii ambaye yuko full package kuanzia kuperform, kuanzia kuimba, kuanzia jinsi ya kuperform stage. Sasa mimi kilichokuwa kinanishinda nilikuwa siwezi kufanya performance. Naimba tu lakini sawa naimba lakini siko full package. Kwa hiyo pale ukienda BSS you need to be creative, you need to perform well, you need to sing but also look good. Yeah, wanataka msanii ambaye anaonekana muonekano mzuri, anaimba vizuri, anafanya performance nzuri.
Kwa nini anataja sana Master J kama mtu ambaye alikukataa? Wewe ulikuwepo pale. Tunajibu nini Watanzania ambao wanaamini kama Master J alikukataa?
Watu wengi wanaongelea kwamba Master J alinikataa kwa sababu wanaiconsider clip moja aliyosema kwamba ukitoka leo. Yaani watu wanaangalia clip moja ambayo alisema kwamba kwa leo tu ungetoka. Ile ni clip moja tu watu wameiangalia na sijui kwa nini hawaangalii ile ambayo amenikubali. Ile ni clip moja tu na by the way hakunikataa, alisema tu kwamba kwa siku ile sikufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ukijikuta unatafsiri hivyo ndo kwa kutokuelewa ndo unaweza ukaona kama alinikataa, lakini hajanikataa.
Kuna hichi ambacho kimekuwa kikionekana sana. Watu ambao wamekuwa mkishindwa kufika.